Kae mkao wa kula na tunaanza na taarifa kutoka Meru. Viwango duni vya masomo katika baadhi ya shule zinazopakana karibu na mbuga ya wanyamapori ya Lewa vimewapa wasiwasi wadau wa elimu ambao sasa wanatafuta chanzo cha changamoto hiyo. Kupitia mkutano wa pamoja, wadau hao wamejadili mikakati ya kuboresha mazingira ya masomo na kuinua kiwango cha elimu katika shule hizo. Mkutano huo umeangazia umuhimu wa ushirikiano kati ya jamii, walimu na washirika wa maendeleo katika kuinua viwango vya elimu.
Wadau katika sekta ya elimu, wakazi kwa ushirikiano na viongozi wa mbuga la wanyama la Lewa wameweza kukutana ili kujadili changamoto zinazochangia kushuka kwa viwango vya elimu katika shule zinazozunguka hifadhi hiyo na kutafuta suluhu la kudumu.
Tumeangalia tukaona kweli tumejenga mashule, tumepeana bursaries, tumeweka maji huko, tumeweka fences, lakini bado performance haikuji vizuri, watoto hawafanyi vizuri. So tukakuja pamoja na viongozi, tunaulizana kwa nini masomo yetu inaenda chini, kwa nini tunaona ni wanafunzi wachache ambao wana perform vizuri, na tunaweka mikakati ambayo itasaidia masomo kuongezeka.
Most of the learners, they don't know how to read. They have a problem of reading readiness skills. And in our discussion, we have laid down strategies saying that in the group of board members, remember we have teachers and we have other stakeholders who have different synergies. We are going to categorize our learners in the classroom according to ability. And finally, we will make sure that our academic performance have a good normal curve.
I believe going forward, out of the engagement that you have had here, I want to assure you that this area will have better results.
Tuko na watoto kwa madarasa wamekuja wamerejista kwa mitihani, kwa mfano waweze kurejista kwa mitihani ya kidato cha nne, wamerejista kwa assessment ya grade 9, alafu wanapotea. Mnajua kwamba mwanafunzi kama hayuko darasa, mitihani akifanya ataanguka. Kwa hivyo hiyo ndio hoja kubwa sana tuko nayo katika hii wilaya.
Tunapochunga misitu yetu, tunapochunga wanyama wetu wa porini, pia ni mzuri pia tuchunge mambo ambayo yanaleta maendeleo kwa wananchi wetu, na hapo ndipo tunaweza kuwa na ile kwa Kiingereza tunasema symbiosis, ya kwamba watu wanaelewa ni mzuri kuchunga, na ndiposa education program ni moja ambayo inasaidia katika hiyo mwongozo.
Na kutokana na mapendekezo ambayo yameweza kutolewa katika mkutano huu ambayo yatahusisha wanafunzi, wazazi na washikadau wote, wanaamini kuwa viwango vya elimu vitapanda kwa haraka. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Meru.